Bwana, huwezi kuamini, lakini hii ndio sababu ya watu wanamchukia mchezaji mpira wa kikapu wa Marekani LeBron James. Je, unajua kwamba LeBron James akiwa hana baba, bila elimu ya chuo kikuu, bila mafunzo maalum na akiwa na mifano michache ya kuigwa isipokuwa mama yake mzazi Gloria, walimpa kijana huyu maskini mweusi dola 1420 kwa wiki akiwa na umri wa miaka 18 tu ili acheze mpira wa kikapu na kuwa uso au chapa ya NBA yenye thamani ya dola bilioni 75. Alimuoa mpenzi wake wa shule ya upili anaitwa Savannah. Hajawahi kukamatwa, hajawahi kutumia dawa za kulevya na hajawahi kumdhalilisha mkewe hadharani na hadithi za michepuko. Hana watoto wa nje, hajawahi kuachika, hajawahi kuwa kwenye habari hata kwa tiketi za maegesho. Ni baba bora anayejihusisha sana na shughuli za watoto wake watatu. Mchezaji bora wa wakati wote. Miaka 20 baadaye ni mtu yule yule, ukomavu ule ule, mke yule yule, familia ile ile, sifa zikiwa salama. Bilionea anayepata zaidi ya dola milioni 2 kwa wiki, huku akiwa ametuma zaidi ya watoto 2,000 walio katika hatari kutoka mji wake wa asili kwenda chuo kikuu kwa gharama yake mwenyewe. Ukipenda muite mfalme wa mpira wa kikapu. Lakini je, kwa maoni yako, sifa gani kuu za LeBron James ambazo zimechangia mafanikio yake ndani na nje ya uwanja wa mpira wa kikapu? Niachie kwenye comment section.